Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, kwa niaba yangu na kwa niaba ya jumuiya yote ya Fahari Tuamke Maendeleo, napenda kukushukuru wewe binafsi, wageni waalikwa, wazazi na wanafunzi wetu kwa kuacha shughuli zenu nyingi na muhimu ili mjumuike nasi katika hafla hii ya kuwaaga wanafunzi wetu wa Fahari Daycare and Nursery mwaka 2021.
Nimpongeze sana kwa kazi nzuri, kwa sababu masuala ya elimu ukiangalia hata kwa macho unaona kama hapa kuna kazi imefanyika. Wameonyesha umahiri wao, lakini pia tumewaona jinsi walivyosimama kwa malezi mazuri. Katika risala hii imeelezea kuna eneo ambalo mmelipata ndani ya kata ya Msongola, mtaa wa Kigogo. Eneo hilo lina ukubwa wa eka 5. Sasa kwenye hili nilitaka nichangie mambo mawili. La kwanza, tuanze na utunzaji wa mazingira katika eneo husika ya kupanda miti ya kivuli, matunda na miti ya mbao, hasa katika kipindi hiki cha mvua, ili ujenzi utakapokuja kuanza tusije tena kuhangaika na miti, itakuwa tayari imesha shika pale na inaendelea kukua. Lakini la pili, mmenieleza michoro iko tayari, mnasubiri mkabidhiwe ili ujenzi uanze. Ninawasisitiza upimaji wa maeneo ya shule ili kuondoa migogoro na usumbufu usiokuwa na sababu mbele ya safari. Ni vizuri maeneo ya shule na taasisi zote yakapimwa. Kuhusu swala la mafunzo, kuna swala la kusoma, kuandika, kuhesabu na kuchora, lakini hamkusahau swala la kuimba, kucheza, ubunifu na uibuaji wa vipaji mbalimbali. Tumeona vipaji mbalimbali hapa. Kuna watoto walikuwa wanacheza mpaka mimi nafurahi, nasema hata mimi kucheza kama wale siwezi. Kwa hiyo kipaji kingine cha muziki kimeibuka. Hongereni sana. Lakini katika michezo mimi niseme nilikuwa mwoga sana, ndio maana hata nilipoulizwa utatoa shilingi ngapi kukata mti, nilikuwa najiuliza huu mti anaenda kuvunja kisogo au anavunja paja? Ikabidi nitulie. Kwa watoto wetu hawa wadogo, tuangalie michezo isiyo hatarishi. Najua ipo, kuna ngoma zetu za asili ili kukuza mila na desturi safi, lakini pia michezo kama hii, watoto hapa wamesema don't try at home, lakini mbona wanajaribia hapa shule? Anaweza akajaribu shule hapa hapa, kesho tukapata madhara. Michezo ya hatari kama ile kwa watoto wadogo, mimi nilikuwa naona tusiruhusu kwa sasa hivi. Lakini pia tuendelee kutoa lugha rahisi juu ya elimu ya kujikinga na uviko pamoja na ukimwi. Unajua mtu mwingine akiambiwa amwambie mtu atoe elimu kuhusiana na masuala ya ukimwi au uviko, anaweza kusema ah, huyu mtoto anaweza, huyu mtoto nini ataweza nini? Hapana. Kuna lugha rahisi za kuwafundisha wale watoto. Ah, unampa wembe anakwambia mimi nimekatazwa. Wembe huu unaambukiza ukimwi, sitaki. Nipe wangu. Mtoto unamvalisha hereni, anakwambia usinivalishe hereni. Hereni za mtu ukivaa unaambukizwa ukimwi. Kwa hiyo masomo kama yale, maneno kama yale yanamfanya mtoto awe na tahadhari kwa magonjwa mengine ya kuambukiza, kama vile ambapo tunaendelea kuwapa elimu kuhusiana na kunawa mikono mara kwa mara, kuwekeana umbali kwenye swala zima la uviko. Kwa hiyo naomba hili pia liendelee. Lakini ninapozungumzia hili siwezi kuwaacha wazazi. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Watoto wako 48, wazazi wanaoitikia watatu. Ni kweli? Wazazi mpo? Basi kama wazazi mpo, sasa nataka kusema na wazazi. Wazazi tuwe na tabia ya kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Kuna wazazi wanaona vituo kama hivi ndio vituo vya kuwaacha watoto ili wakafanye mambo yao. Hauizi daftari, hauizi karudi saa ngapi, hajui kumefunga saa ngapi, hajui kesho kuna ratiba gani shuleni. Yeye mradi anajua asubuhi gari likija linamchukua mtoto, yeye kamaliza, lakini hafuatilii. Wazazi tupo, tuongeze sauti kama mwanzo, tusirudishe chini chini. Lingine la wazazi, tulipe ada kwa wakati muafaka. Kuna shule nyingi ambazo zinashindwa kujiendesha kutokana na sisi wazazi. Mtu Ana walimu wazuri, lakini sisi wazazi hatutaki kulipa ada kwa wakati. Mpaka umepelezwa ile asubuhi unamwamsha mtoto wako aliye shule. Unategemea yule mwalimu kule analipwa nani? Unategemea yule mpishi kule analipwa nani? Yule anayefanya usafi kwa watoto wako anafanya na nani? Tubadilike, tulipe ada za watoto kwa wakati. Na ada hizi kidogo sio kubwa sana. Ukijifungafunga kidogo unaweza ukalipa kwa wakati. Na tukumbuke kabisa kwamba sasa hivi watu wote wanawekeza kwenye elimu. Inawezekana mzazi ukakosa ile fursa ya kusoma kama alivyosoma mwanao, lakini ukianza sasa hivi anaweza akasoma kuliko wewe na akakusaidia mbele katika maisha yako na akajisaidia yeye mwenyewe. Tuwekeze katika